Natoa rai kila mmoja wetu autumie mwezi huu aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujitathmini, kwa kujifanyia tathmini yeye mwenyewe ya mwenendo na maisha yake, kwa kujiuliza kama angalau inafanana fanana na maisha aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vigezo vingi mja anaweza kuvitumia wakati anapojitathmini. Miongoni mwa vigezo hivyo ni tabia ya Bwana Mtume ya uaminifu na uadilifu wake. Tujiulize kati yetu hapa, ni wangapi waaminifu na waadilifu kama alivyokuwa Bwana Mtume? Hadithi zinatueleza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na tabia yake ya uaminifu, uadilifu na ukweli, alipachikwa majina ya Al-Amin na Al-Sadiq, na watu Maka wakiwemo maadui zake hata kabla ya kupewa utume. Umaarufu wake huo wa uaminifu na uadilifu uliwapelekea watu wa Maka kuweka mali zao kwake, na walipozihitaji zilikuwa salama na aliwapa wenyewe bila ya matatizo. Katu hakuvunja miadi hiyo. Leo sisi baadhi yetu Waislamu tukiaminiwa kuwekewa amana hatuitunzi vilivyo, ama tutaitumia au kuidokoa. Mwenyewe akija kuitaka tunampa hadithi kibao, nilikuwa na dharura nikazikopa na kadhalika. Sasa swala la kujiuliza, wangapi kati yetu ni waaminifu wa uadilifu? Wengi wetu msamiati huu wa uaminifu na uadilifu haupo tena kwenye mfumo wa maisha yetu. Kukimbia au kupungua kwa sifa ya hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii yetu ndiyo iliyotupelekea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mara tu baada ya kuingia madarakani, akisaidiwa na ndugu yangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kuanzisha vita endelevu dhidi ya vitendo vya rushwa na ufisadi nchini. Nyote ni mashahidi, serikali yetu ilikuwa ikitumia mabilioni ya fedha kuwalipa wafanyakazi hewa kwa kipindi kirefu kutokana na baadhi ya watendaji kutokuwa waaminifu katika majukumu yao. Hivyo mabilioni hayo ya fedha yaliwanufaisha wachache na kuwanyima Watanzania walio wengi huduma za kijamii zilizokuwa bora, ikiwemo elimu, afya na masuala yote ya ustawi wa jamii. Naamini mabilioni hayo ya fedha kama yangetumiwa katika huduma za kijamii yangeweza kuwanufaisha Watanzania walio wengi. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, Waislamu tunayo kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, kwani kupinga vitendo hivi vya rushwa kwetu sisi Waislamu ni ibada. Hivyo tutakuwa tunamfuata kiongozi wetu wa dini ya Kiislamu kwa mambo aliyoyahubiri kwetu. Sote tunaelewa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliikemea sana rushwa na akasema kuwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Mwenye kutoa na mwenye kupokea rushwa na hata yule mwandikaji. Tunaamini kuwa dini zote duniani zinapinga vitendo vya rushwa, kwani rushwa humnyima mwenye haki akapewa asiyo na haki. Mara ngapi tumewasikia viongozi wa dini mbalimbali pamoja na dini ya Kikristo wakipinga na kukemea na kulaani vitendo vya rushwa. Hivyo hatuna budi kupambana navyo.